Wanaume wengi hawapendi kuombwa pesa na wanawake ambao wanakuwa nao, either wana malengo nao ama hawana malengo nao. Yaani nimepata comment nyingi sana za watu ambao wanasema mimi sipendi mwanamke aniombe pesa. Kwako imekaje?
Mi kwa upande wangu sio shida, ila sasa unaomba shilingi ngapi?
Swala ni kiwango na uwezo wa huyo bwana mwenyewe.
Ehe, lakini kuniomba kama wewe hutaki kuomba pesa, mwanaume anataka kuombwa nini? Omba pesa, ila sasa shilingi ngapi? Lakini pia pesa unayoomba iendane na hadhi yako. Leo unakuta kabisa mtu mwingine wa 20,000 anaomba 100,000.
Wewe, subiri subiri kwanza.
Artlist.io.
Unakuta kabisa mtu kila ukimwangalia, yani uso wa 100,000. Yaani unajua, ngoja nikwambie kitu. Mimi na mshikaji wangu mmoja, naweza kukupa mfano. Na jamaa wangu mmoja.
Kwa hiyo ni kama ule msemo unasema maringo na uzuri viendane.
Yes. Nina rafiki yangu mmoja wa karibu sana. Yeye jamaa tuage hela. Yaani jamaa ni Mswahili mgaigai ile ile. Lakini kwa mara ya kwanza alinipigia simu yangu, da Tony, nimekutana na mtu jana, mimi hajaniomba ila nimempa mwenyewe 100,000. Yaani yule mtu alokutana.
Unajisikia aibu, itamfaa kweli?
Yaani yule mtu nilokutana naye.
Ndo alokusindikiza nini kuja?
Sijajua. Yaani huwezi amini yule mtu anakwambia Tony, akanionyesha picha huyo dada ni mzuri, lakini anakwambia huyu sio mzuri kwenye picha. Ukimwona live ndo mzuri zaidi. Yaani picha yenyewe hapo inamdanganya.
Okay.
Kwa hiyo unakuta sometime uzuri pia uombane, yani uendane na pesa unayoitaka. So eti mtu kabisa mtu unamwangalia juu chini alivovaa unakuta hajamaliza hata 10,000, alafu anaomba eti hela nguo 100,000.
Kweli kuna mtu anaweza akavaa hajamaliza shilingi 10,000 juu mpaka chini?
Tunawaona watu wa Mwenge mbona kibao tu. Mtu kala kijola cha 7,000 anakwambia anataka hela nguo shilingi 60,000. Wewe una nguo gani? Toka nikujue miaka nenda wewe ni kijola tu. Alafu unataka 60,000 ukale viwalo, sio kweli.
Jamani, mjibrand, mmeona wanaume mnaodate nao lakini
Jibrand, kwa maana ukikutana na mimi the way ulivyojibrand hata mwenyewe naona mchumba kwa jinsi kwanza unaangalia chini unakuta kiatu kimenyooka, unakuta kago limenyooka hapa juu kitopu cha kwenda.
unafikiria mnimpe shilingi ngapi huyu? Walegi ya kufa mtu.
Yaani mwenyewe akikwambia wewe mchumba bwana mimi nina shida na laki. Laki una utamwambia sikia mimi nina 50.
Yeah.
Yaani mwenyewe huwezi kumwambia nina 10,000, utamwambia nina 50. Mimi laki sina. Kwa hiyo sometime pesa kuombwa sio shida, unaomba shilingi ngapi?
Yeah, unaomba shilingi ngapi na inafanana na wewe?
Na je yes, unachoomba kinaendana na wewe.
Oh yeah.
Mtu anakaa kijola mwaka mzima unaomba 50,000 akupende.
Artlist.io.
Hey. Unadhani vijana wanakwama wapi kuingia kwenye ndoa? Kwa sababu kumekuwa na rundo kubwa sana la vijana ambao unaona kabisa huyu mbona kama ana deserve kuwa mume wa mtu kwa umri ambao amefika nao, ama kwa namna ambavyo ana lifestyle yake ambavyo anaishi, labda kiuchumi. Wengi wamekuwa changamoto sana kutaka kuingia kwenye ndoa. Unadhani shida ni nini kwa vijana?
Kama hapo umejaribu kusema kwamba unakuta mtu ni wa kiume alafu unaona kabisa huyu sio wa kiume tu hata wa kike pia unaona kabisa da mbona huyu kama umri unazidi kukataa. Mimi nadhani kwamba ni utandawazi tu sasa hivi umekuwa mkubwa. Unajua miaka ya nyuma.
Mtu anajiona hajamaliza.
Kwa sababu mimi na kuna kipindi fulani nishafika nilikuwa nataka kabla
Uko unataka kuoa mwanetu.
sijakengeuka. Nilikuwa nataka, yani kuna mtu nilimpenda nataka nioe, lakini yeye anakuambia bwana mimi bado sijamaliza ujana, nisikilizie hata.
Usiniambie.
Mtu wanawake sasa hivi wanakuambia live, sio sisi tu. Unakuta kabisa mwanamke unampenda na anakuambia bwana sikia mimi kwa sasa hivi mapema sana, mimi sijamaliza mambo yangu. Tu date tu, tuangalie uko mbele ya safari. Kwa hiyo unakuta utandawazi na sasa hivi ni kama tofauti na zamani, kwa sababu miaka ya zamani waliotutangulia huko walikuwa wanaona kwamba ndoa ni kitu cha heshima, lakini sasa hivi ndoa imeonekana kama ni
Music licensing reimagined.
Kitu cha ajabu.
yani kwamba
Kuna memes moja niliona inasema sasa hivi inabidi tukuonee huruma tukisikia unaolewa.
au unaoa. Kwa sababu utakuta mimi hapo hapo naweza kukupa story. Kuna jamaa wangu mmoja katika lika letu, yule jamaa alioa.
Okay.
Ila kabla hajaoa sisi tukamwambia mwanangu vipi umemaliza ujana? Hamna, sherehe ilikuwa kubwa, tumejipigania tunavyoweza kama unavyojua umoja wetu. Lakini pia huyo jamaa kuna mwingine wetu pia alikuwa ameoa.
Artlist.io.
Alikuwa anamsema kwamba wewe mbona mwanangu utulie kwenye ndoa yako, kila siku upo club, kila siku upo na mchumba huyu.
Yeah.
Lakini huwezi amini, huyo jamaa ameoa sasa hivi ana miezi 4.
Kwa nini umeoa mapema sasa?
Yaani imefika hatua sasa sisi tena tunamshauri basi mtulia kwenye ndoa yako. Si unaelewa?
Mshauri anashauriwa.
Mungu ana kitu kimoja ambacho ukijui kwenye mambo ya ndoa.
Okay.
Wewe si umepata mtu ambaye unaona kwako ni sahihi, hasa yule sio sahihi.
Yeah.
Ukioa ndo utajua anavyokuletea wachumba wakali, ndo mpaka mwenyewe unasema Mungu alikuwa wapi muda wote.
Subiri uoe.
Unajua? Na hiyo sio mara moja. Na hii na jamaa zangu zaidi ya kadhaa. Unakuta mtu anapata peace, anaona yes ndo. Alafu Mungu sasa anakuja kumleta mchepuko.
Kumbe hujamaliza.
Mungu anakuletea mchepuko ambaye kanyooka, ni kila ukimwangalia mchumba. Huyo jamaa alikuwa anakaa guest wiki 2 kwake arudi. Yaani sisi wenyewe marafiki tunamtafuta.
Wewe.
Fika hatua yani sisi ndo tunamshauri kwamba mwanangu wewe si ulisema kwamba sisi tumechanganyikiwa vipi? Yaani yeye ndo yani sasa yeye ndo anatuona sisi tumechanganyikiwa, wakati sisi tunamshauri mwana tulia. Kwa hiyo unapotaka kuoa unatakiwa utulie, lakini pia kwa dunia sasa hivi umakini ni mkubwa kwa sababu pande zote mbili za kiume na za kike mambo ni mengi. Alafu pia tunaona watoto wa 2000 ndo wanaharibu kabisa maana ya ndoa.
Music licensing
Kwa maana unakuta wamechanganyikiwa, yani kuliko hata watu
Wako resi.
kuliko hata wale ambao unataka kuwaeka ndani. Yani Mungu anakupa mtu mwenzako wa miaka 28, Mungu anakuleta wa miaka 19 akachangamka. Changanyikiwe. Hapo na kila kitu ambacho ulikuwa unakitaka unakikosa.
Afu ndani hana hiyo vitu.
Na ni noma.
Unazidi kupagawa.
Unajua
Mshahara wote unaishia huko.
wewe nakwambia ukitaka kuwa na hela usiwe muoga.
Ukitaka pesa haitaki mtu muoga.
Ukitaka kuwa na hela usiwe muoga. Haitaki mtu muoga. Unatakiwa yani wewe pambania.
Mtu ambaye ana risk maisha.
Aha.
Noma sana.
Artlist.io.
Kwa hiyo
Ulishawahi kumsomesha mchumba? Ama una ndugu au rafiki ambaye alishawahi kusomesha mchumba?
mchumba kwa kweli sijawahi kusomesha.
Kuna msemo unasema mchumba hasomeshwi.
Mchumba asomeshe. Mimi siwezi labda cherehani.
Cherehani. Yo!
Lakini sio kabisa chuo.
Mapishi cherehani sawa, mpeleke.
Kwa sababu tunaona, tuna washikaji tunao wanafanya hivyo vitu, tunaona jinsi gani mambo gani yanawakuta. Kwa sababu hakuna sehemu yenye mambo mengi kama chuo, sikwambie mtu. Sisi tumesoma vyuo tunajua. Si ndio? Kwamba hakuna sehemu yenye mambo mengi kama vyuoni. Yaani wewe lecture kule ambaye kakuzidi hata wewe, yaani lecture mchumba akose max moja shindwa kupambana na lecture, utamsaidia nini kwenye max moja? Sana sana utasponsor pesa, utasponsor nini, lakini kuna watu kule wana nguvu kuliko hela zako. Ndio hao ma lecture na kadhalika na watu wengine, masponsor ni wengi sasa hivi.
Yeah.
Kwa fanya vitu kwa vipimo, usijutie baadaye.
So mchumba asomeshwe. Pesa kubwa ambayo ushawahi kumpatia mchumba ni kiasi gani? Na pengine na kuuma hadi leo.
Mimi nishakumpaga mchumba hela nyingi lakini hazijawahi kuniuma bwana.
Okay. Kiasi gani?
Nishakumpaga sio hela nyingi sana ila kwangu mimi ni nyingi. Nishakumpa yani kwa sababu ndio sijai, yani kwenye maisha yangu sijai kufanya hicho kitu.
Music licensing reimagined.
Nishakumpaga almost kama 700,000 hivi.
Oh yeah.
Lakini haijawahi kuniuma kwa sababu ilikuwa ni lazima nimpe hiyo hela ili kuna hatua zingine fulani hivi zifanyike.
Ulikuwa unampenda sana.
Umeelewa?
Mwanaume hawezi kutoa pesa hivyo kwa mtu ambaye anampendi.
Ndio maana nakwambia sikuwahi kufanya ila nilifanya kwa sababu ya upendo. Umeelewa? Yaani
Uko naye? Utalia. Utalia hapa.
usinikumbushe mbali.
700,000 ni nyingi sana guys.
Nilimpa 700,000.
Yo.
Yaani ilitakiwa yani yeye kwa sababu sisi tulikuwa tuna date bila kwao kujua.
Artlist.io.
Alafu ilitakiwa arudi kwao. Alafu kwao wanajua anafanya kazi. Kwa kuna vitu ilitakiwa arudi navyo, ilikuwa almost hivyo vitu vinagharimu kama 700 hivi.
Oh. Toba.
Kwa hiyo ilitakiwa aende arudi. Si unaelewa? Kwa hiyo tulikuwa tunaishi kibishi tu.
Alafu ulikuwa unaishi naye.
Kwa hiyo ikabidi mimi ile hela nitoe, yule mchumba kaenda kwao pale mbwembwe zote nini unajua zile. Watu wanajua huyu katoka kazini. Alafu baadaye akarudi. Kwa hiyo hata ilipotokea changamoto zimetokea za mahusiano kuvunjika, of course haikuwahi kuniuma kwa sababu nilifanya kipindi kile wakati nikiwa na upendo. Na sikulazimishwa, ni mwenyewe tu niliona kwamba naweza kufanya nikafanya.
Oh yeah. Kuna msemo unasema kwamba ukianza kufuatilia siasa, siasa inaumiza sana kuliko mapenzi. Is it true?
Ah, we mapenzi yanaumiza we.
Kuliko siasa?
Mapenzi?
Ulishakujaribu kufuatilia siasa wewe?
Nikwambie kitu. Labda wazee, ila vijana wengi wanateswa na mapenzi. Niamini mimi nikwambie. Mapenzi yanaumiza.
Siasa ni ya wazee.
Mimi kwenye maisha yangu sijawahi kulia kwa ajili ya siasa, ila nishawahi kulia kwa sababu ya mapenzi.
Okay.
Ndio maana nakwambia mapenzi yanauma.
Nini ilikutokea?
Mimi nilikuwa nalia unavyoambiwa mpaka makamasi, unaona unafanya masiara
Music licensing reimagined.
Ai, hebu subiri kwanza.
ni.
Unalia mbele za watu au ndani peke yako?
Yaani nilikuwa nalia, yani najifungia ndani. Na yani mimi sitaki nionekane nalia, sitaki sauti ionekane nalia, lakini kuna ile namna uchungu.
Moyo unauma mpaka makamasi jamani.
Yaani mpaka ile unakuta zile yani hiyo sasa mimi nishainikuta. Umeona yule nilokuja naye?
Yeah.
Yule ndo alikuwa msaada mkubwa sana kwenye kipindi ambacho nakipitia.
Mchumba yupi huyo? Ni huyu ambaye tusimulia hapa?
Hapana, huyo mwingine.
Eh.
Huyo dada nilimpendaga.
Wewe umepitia mengi
Sio nimepitia mengi.
Artlist.io.
mazito.
Wao wenyewe wamepitia mengi na mimi.
Mm.
Huyo dada nilimpendaga tu kwa sababu picha linaanza kwanza, ule mshikaji wangu ambaye nimekuja naye alikuja kunichukua kule kwa ule mchumba.
Mm.
Yaani kuja kunichukua sio kwa maana gani?
Mm.
Kama kuja kunisaidia kwa sababu ule mchumba alikuwa anapendana naye, tukaja tukakubaliana kwamba tuishi pamoja.
Yeah. Mhm.
Tukakubaliana kwamba tuishi pamoja. Lakini baadaye sasa mimi nikapata changamoto za kikazi, nikawa sina pesa na nini. Mchumba ana hela na yeye, ana hela tu nzuri.
Yeah.
Ila sasa alikaa na hisi alichoka. Of course mimi baadaye sikumlaumu sana. Yule binti alikaa na mimi almost mwaka mmoja. Mimi sinunui hata kijiko.
Okay.
Yaani anagharamikia kila kitu. Kwa hiyo ilifika time alichoka. Kwa hiyo akawa sasa na yeye ana bora na watu wengine, anakuja na gari pale home, anakuja na yaani watu wanamleta na gari, unakaa naye.
Mm. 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 We una hata baskeli wala spoke.
Yes, unakaa naye simu za wachumba wengine, watu wameseviwa mixer my husband.
Yeah.
Yaani wafikiria husband uko naye alafu anapiga husband mwingine. Yaani lazima ujiulize huyu husband gani?
Mimi nani?
Au mimi blue band, unajua?
Blue Band.
Kwa hiyo Kwa hiyo situation kama nilikuwa napitia, nikawa namhadithia jamaa.
Kwa nini Blue Band kwanza?
Ndo husband.
Okay.
Kwa hiyo nikawa namhadithia jamaa, yule mshikaji akaniambia bwana, sikia wewe huyu atakuja kukuua. Kweli kesho yake akaja na nini? Akaja hadi pale kwangu. Akaambia hapa unatakiwa utoke kajitafute, najua una kitu. Kweli kuna hela fulani hivi nikaipata ndogo, lakini akaniambia kupitia hii hela kaanze maisha mengine. Kweli mimi akaniambia mwanangu hapa cha msingi kwa vitu vyako, kwa sababu pia niliuzaga hadi vitu vyangu vya ndani kwa na solve changamoto za pale.
Jamani.
Kwa hiyo mshikaji akaniambia hapa cha msingi tulete hata toyo, kwa sababu nilikuwa na kabati la nguo. Mimi naambia mwanangu kwa maana toyo hapa aibu, wewe chukua kilikuu.
Au bajaji.
Nikamwambia kilikuu. Oya, kilikuu kweli kikaja. Hivyo vitu vikaa kwenye kilikuu vinaruka ruka, hadi vitu sio vingi.
Hata bana havibanani, vitu vinapwaya.
Tukawa tuna force nikahama. Kwa hiyo unakuta ule uchungu sasa ndo nilikuwa niko nao. Jamaa ashaondoka, ananiacha sasa mimi pale ghetto, nimenunua kagodoro na nini. Yaani unakuta ule uchungu kwamba da mchumba, yani unakuta nimeondoka, yani mtu nampenda, lakini ilikuwa no way out, lazima niondoke. Kwa sababu kadri ninavyozidi kukaa pale, yani nafsi, yani nilikonda, unaambiwa mapenzi yanauma. Ukiniambia eti siasa labda wazee, vijana wengi wanateswa na mapenzi sana.
Hata bana. Okay.
Ila ili uwe mkomavu lazima upitie situation ngumu.
Oh, yeah. Unawaambia nini watu ambao wamejipanga kuandamana siku ya kesho? Kwa sababu tumeona serikali imeimarisha ulinzi na bado mitandao ya kijamii peji nyingi zinahamasisha maandamano. Kama kijana na nguvu kazi ambayo inatoka kwenda kufanya hayo maandamano ni vijana of course. Kama kijana unataka kuambia nini?
Mimi nawashauri wasifanye kwa sababu serikali wana akili sana, wanajua wanachokifanya.
Yeah.
Na ukizingatia sasa, ukitaka kujua wana akili wakaenda viral zaidi. Wamefungia karibia baa zote, kesho hazifanyi kazi.
Okay.
Yaani usije ukakamatwa kesho kutwa ukasingizia nililewa. Baa tumefungia. Kwa hiyo kaa nyumbani.
Kwamba uko na akili timamu.
Wewe una akili kwa sababu wewe umekunywa pombe wapi?
Sasa kesho mshikilie kanjo.
Kwa hiyo mimi nashauri watu watulie.
Mshikilie vizuri.
Kwa maana serikali wanajua nini wanafanya. Na ziko njia nyingi sana za watu kupeleka malalamiko sehemu, lakini sio kuandamana. Hii amani, unajua leo hii sisi tunaweza tukahamasisha kuandamana kwa sababu tunaona tuna amani. Ila kuna nchi kama Kongo na zinginezo ambazo hazina amani, wanajua upotevu wa amani ukoje.
Haijui amani, yeah.
Kwa hiyo sisi tupiganie amani. Kuandamana sio njia sahihi ya watu kupata haki zao au kupata chochote wanachokitaka.
Okay, nilikuwa na Liston kwenye kikao, Liston Kilian. Jina langu ni Kim Vanilla. Thanks so much. Behind the camera alikuwepo director Prix Mafoto. See you. Ilikuwa kikao.